Basi asanteni sana, asanteni sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam, na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Hakuna amani mashariki mwa Kongo kwa kina Felix Tshisekedi, taifa la Patrice Emery Lumumba, taifa la kina Laurent Desire Kabila, taifa la kina Moise Tshombe, Joseph Kasavubu, taifa la kina Kongolo Mwambe. Basi nako huko amani hiyo hakuna, amani hiyo hakuna mashariki ya Kati. Palestina na Israeli ama Hamas na Israeli wameamua basi kumalizana. Wameona njia pekee ya wao ya kutatua changamoto zao ni kupitia mtutu wa bunduki. Watu wamechoka kuishi ni kindumbwe ndumbwe chalia, basi wameamua basi kumalizana. Kulingana na kitu ambacho amekizungumza Benjamin Netanyahu, alizungumza ya kuzungumza na Antony Blinken, lakini pia aliwaambia Republican ya kwamba Israeli hawezi kuacha na Israeli hatakaa aache kuishambulia Gaza mpaka pale ambapo atapokuwa na uhakika wa kuwafutilia mbali Hamasi. Lakini Hamas wanaamini ya kwamba ushindi umekaribia, hawatakiwi kurudi nyuma, hawatakiwi kukata tamaa, hawatakiwi kuchoka, hawako tayari kufunika kombe ili mwanaharamu apite, ila wako tayari kufia vitani kwa sababu wameshapoteza ardhi yao. Hivyo hawaoni kwamba kama wana cha kupoteza mpaka sasa, hawaoni kwamba kama wana cha kupoteza mpaka sasa. Hata hivyo mambo yamekuwa tofauti kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Wengi walitegemea kwamba pengine Israeli wangepunguza mashambulizi, lakini imekuwa tofauti. Israeli wameamua kabisa kukaza, ndio wameongeza mashambulizi. Kila siku ya Mwenyezi Mungu watu 50 mpaka watu 100 wamekuwa wakipoteza maisha kila siku ya Mwenyezi Mungu. Wanaoathirika zaidi na kuumia zaidi ni wakina mama na watoto, ndio waathirika wakubwa. Gaza haitamaniki, Gaza haifai, dunia ipo kimya, wakubwa wapo kimya. Israeli anafanya anavyotaka katika ukanda huo wa Gaza. Bado mpaka sasa watu wamekufa ni 45,000. Taarifa za shirika la afya la Palestina ndio inasema wazi kabisa kwamba waliokufa ni 31,000 kuelekea 32,000, majeruhi 73,000. Lakini taarifa nazokupa mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya na ambazo sio rasmi sana, wamekufa watu 45,000. Lengo la taifa la Israeli wanataka kuua watu karibia 100,000. Maana mpango uliopo pia wa mataifa makubwa, mipango hii ya kishetani kupitia vita. Vita vimekuwa vikitumika ili kupunguza idadi ya watu duniani. Vita vimekuwa vikitumika basi ili kuhakikisha kwamba mifumo mipya inaanzishwa. Vita vimekuwa vikitumika pia kufanya majaribio ya silaha. Vita vimekuwa vikitumika pia basi kuhakikisha kwamba dunia hii haitawaliki. Vita vimekuwa vikitumika pia basi kupenyeza ajenda mbalimbali za mashetani wa magharibi. Vita vimekuwa vikitumika kusambaza magonjwa.
Vita vimekuwa vikitumika pia kupunguza watu, ndio maana vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hata hivyo, ukienda mbali zaidi, wamekaa vikao vingi kama wachawi, lakini imeshindikana. Cha ajabu ni kwamba dunia ipo kimya katika mauaji yanayoendelea ndani ya Israeli ama ndani ya Gaza. Mahakama ICJ, International Court of Justice, wamekaa vikao vingi sana, lakini imeshindikana. Niliwaambia kwamba hizi mahakama ni joka la kibisa. Hizi mahakama hazina maamuzi moja kwa moja. Hakuna mtu hata mmoja duniani mwenye uwezo wa kumzuia Mwisraeli anachokifanya pale Mashariki ya Kati. Hakuna. Kwa sababu Ulaya wamejaa Wayahudi, wamejaa Waisraeli, wamejaa Wazayuni. Marekani wamejaa Wayahudi, wamejaa Waisraeli, wamejaa Wazayuni. Hata Afrika pia wamejaa Wayahudi, wamejaa Waisraeli, wamejaa Wazayuni ambao wana ngozi nyeusi. Hata hivyo, hawa ndio wameshikilia uchumi wa dunia, hawa ndio wameshikilia makampuni makubwa mafuta duniani, makampuni makubwa ya uchapishaji wa pesa duniani, mabenki na mambo kadha wa kadha, teknolojia na wafadhili wakubwa wa siasa duniani zinafadhiliwa na Wayahudi hao michongo michongo. Hivyo Wayahudi wamejipa jukumu la kwamba wao ndio miungu watu, wanaweza kufanya jambo lolote pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Hata hivyo basi, Waislamu duniani ama Hamas wanaamini ya kwamba huenda Mungu kaja katenda muujiza kwamba ushindi unakaribia. Mbali na kwamba Israeli inapitia changamoto nyingi, mbali na kwamba Israeli inashambuliwa kila kona ya dunia, mbali na kwamba pressure imekuwa kubwa, lakini hata hivyo bado Wayahudi hawa wameenda kukaza, wameenda kukomaa kuhakikisha kwamba wanakamilisha malengo yao ya kukomboa mateka 130, lakini pia vivyo kuhakikisha kwamba Hamas they are no longer, Hamas they are no longer. Ukizungumza katika mengi na mengineyo, unamzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, aka Mfua Vyuma, kiboko ya matapeli, kiboko ya mashoga, kiboko ya manyang'au, kiboko ya wauni wote duniani wasiopenda haki, ambaye ameamua kunyooka na kunyoosha maelezo. Vladimir Putin amenyooka kama rula, anafanya kazi kubwa sana huko Mashariki ya Kati, kutunyoshea makima na kutufungulia njia sisi wa Afrika ambao hatujitambui, ambao mpaka sasa tunaishi maisha ya kuungaunga, maisha ya kipumbavu, maisha ya kipuuzi. Tuna rasilimali lakini hatuna akili ya kutumia rasilimali. Tuna malighafi lakini hatuna akili ya kutumia malighafi. Tumeamua basi kumbwela mbwela kuishi katika umaskini, sababu umaskini anaamini ya kwamba sifa kubwa ya kwenda mbinguni basi ni yeye awe maskini. Tumeshikilia Biblia, tumeshikilia Qur'ani, kuzitumia hatujui. Tumewakabidhi manyang'au rasilimali zetu, tumewakabidhi manyang'au maisha yetu na kila kitu. Vladimir Putin, kiongozi huyu, jasusi wa zamani, mtakatifu wa vita kulingana na Ramadhani Kadyrov. Msemaji wa taifa la Urusi, namzungumzia Dmitry Peskov, amesema mpaka sasa Urusi imekaa katika mkao wa vita kamili. Mpaka sasa Urusi imekaa katika mkao wa vita kamili. Gusa unate, kipigo cha mbwa, kilio cha mbwa. Nani sasa itakuwaje? Mkombozi ni nani? Volodymyr Zelensky amekula kichapo ambacho sio cha kawaida, kichapo cha mbwa koko usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, anasema wazi kabisa kwamba miezi miwili mitatu baadaye Ukraine itakuwa ipo katika hali mbaya sana. Ukraine itakuwa ipo katika hali mbaya sana, hali isiyotamanika. Ndio maana Umoja wa Ulaya wanahangaika, wanahaha, wanateseka, vikao vingi kama wachawi, wanapanga mengi, wanatekeleza machache. Ndio maana Vladimir Putin yuko mbele ya muda. Wakilala yeye anaamka, wakiamka wao wanalala. Mwisho wa siku Vladimir Putin yeye ni mbele mbele yao, anakaza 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 mpaka watu wanaona aibu. Hata hivyo, Benjamin Netanyahu, taarifa ambazo zimetoka ni kwamba amechukua ekari kama 800 hivi. Benjamin Netanyahu amechukua ekari kama 800. Taarifa ambazo zimetoka ni kwamba watu wa Gaza ukanda wa magharibi wana hali mbaya sana, lakini pia watu karibia 300 wameuawa kusini katika mji wa Yunus na pia vile vile katika hospitali ya Rafah kulikuwa na mashambulizi makubwa ambayo yamefanywa na Benjamin Netanyahu, shetani namba moja duniani, ambaye dunia inamwangalia tu, imeshindwa cha kumfanya. Hata hivyo, pengine tumwachie nani au tumwachie Mwenyezi Mungu, tumwachie Mwenyezi Mungu. Volodymyr Zelensky, hata hivyo, Anapambana sana. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya unateseka sana. Tayari Vladimir Putin ameenda kuchukua miji na vijiji na mashambulizi yasiyokwisha. Tarehe leo 22 mwezi wa 3 mwaka 2024, Vladimir Putin amefanya mashambulizi karibia 90 ndani ya ardhi ya Ukraine na kusababisha uharibifu mkubwa. Hata hivyo, moja ya bwawa kubwa linalozalisha umeme katika mji wa Zaporizhzhia kama sio Ason limelipuliwa katika mashambulizi hayo. Bado ni kindombwe ndombwe chalia. Kumshinda vita Vladimir Putin ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuishinda Urusi ni kitu ambacho hakiwezekani. Na amesema Vladimir Putin kama alivyosema mwanzo kwamba kazi yao kubwa ni kunyoosha maelekezo. Kazi yao kubwa ni kumaliza uhasama wa muda mrefu. Kazi yao kubwa ni kuwalinda Warusi. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba Urusi iko salama dhidi ya manyang'au, dhidi ya matapeli, dhidi ya wauni, dhidi ya mashoga, dhidi ya vibaka, dhidi ya wale wote ambao wamekuwa wakisakama Urusi na wakitamani malighafi za Urusi. Vladimir Putin, tutapigana mpaka kieleweke.